Bana Heavyweight, katika majina ambayo yanasemekana ametuma CV katika kikosi cha Simba, Romain Folz ni mojawapo na majina 240 taarifa zinaeleza hivyo. Ni kweli Simba wanapaswa kukaa nayo CV ya Romain Folz chini na kuiangalia, na ni kwa nini Romain Folz ametuma CV yake Simba kuhitaji kazi?
Of course kwanza hilo jambo sina uhakika nalo sana, lakini kama ni kweli amefanya hivyo, maanake ana confidence fulani ya kiwango kikubwa, kwa sababu huwezi ukawa umefeli, yani umetoka kwenye ligi timu kubwa sijui niwekeje, yani umefeli kwa opponent, yani mpinzani umefeli kwake, na hata rekodi zako kwenye mechi ambazo umepita hazikubebi wewe kuweza kukabidhiwa timu kubwa zaidi, alafu ukataka ajira kwenye hiyo timu, sioni kama ni confidence ndogo. Kwa hiyo huyu Romain Folz confidence yake nimeivutiwa nayo kwamba umetoka kufukuzwa kwenye timu ya chini alafu unataka timu ya juu zaidi. Maana Simba na Yanga of course ndani ya ligi kwa sasa hivi Yanga ni dominant, lakini overall Simba ni timu ambayo Afrika hii ni kubwa ukiiweka kwenye rank na ukiicompare na Yanga. Kwa hiyo kuitaka timu kubwa Afrika wakati umetoka kufeli kwenye timu ya wastani, sioni kama ni kitu ambacho kwangu mimi kina make sense. Umeelewa? Kwa hiyo ana confidence hiyo, lakini mimi sioni kama ana sifa za kutosha za yeye kumfanya kuwa kocha wa Simba.
Uzioni.
Sio haipo, hazipo. Kwa sababu najua huyu Romain Folz hajawahi kutoa taji. Yaani Simba inaenda kudemand mataji mangapi pale? Wastani wake wa kukaa ndani ya kikosi ni mdogo. Yaani kila timu anaoenda anakaa ndani ya muda mfupi, anaonekana hafai, anaondoka ndani ya muda mfupi. Nafikiri hiyo rekodi ya kukaa muda mfupi zaidi Horoya yuko nayo. Katika makocha ambao wamekaa muda mfupi zaidi Yanga naye yumo. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi sana huwa anaachwa. Na sasa hivi imagine pressure ambayo Simba wako nayo. Labda kama Simba inataka tu kocha ambaye hawana mipango naye aje apite tu kwenye kipindi hichi ili kisije kikamuaffect kocha mzuri akaonekana mbaya. Labda watumie mbinu hiyo.
Unaona kama Folz akitua Msimbazi atafikisha Simba kwenye hizi mechi za kimataifa zilizobaki?
Kimataifa nikiweka tu uhalisia wa mambo jinsi ulivyo, Simba hata aje kocha gani naipa nafasi ndogo sana kuweza kwenda hatua inayofuata. Hiyo binafsi yani naiweka hivi sio kwa sababu kwa nia mbaya, lakini naiweka hivi kwa sababu ya kumprotect kocha yoyote ambaye atapewa hii kazi. Kwa sababu kama itatokea tu huyo kocha anapewa hii kazi ili afanye hichi kibarua, manake sasa hata kama atakuwa kocha mzuri anaweza akapoteza kazi yake kwa sababu ya kumpa vitu ambavyo ni nearly to impossible. Yaani vinakaribiana na kutowezekana kabisa. Kwa hiyo ndio maana natamani mashabiki wa Simba kichwani waeke kwamba whatever the case, itokee timu imefuzu, imeshindwa kwenda, wayapokee tu na wasianze kublame, kutupatupa malawama kwa kocha mpya na vitu kama hivyo. Yaani wakubaliane kwanza na hali kwamba kwa sasa hivi Simba ilipo, tusiipe pressure. Yani acha tu itakavyokuwa na iwe. Kama ikitokea imeenda robo finali, hewala, ikitokea imeshindwa kwenda, tumwamini kocha kwa sababu tayari timu yenyewe ina changamoto zake za kiufundi. Si ndio? Hiyo wakishalikubali hilo swala, mimi kwa upande wangu naamini mashabiki hawatokuwa na ile kwa sababu zile mashinikizo pamoja na zile pressure ambazo si za lazima zinatokana na mategemeo. Mtu ana expect hiki kutoka kwenye hiki. Sasa ukishakuwa umewapa watu uhalisia wa mategemeo, kutapunguza malalamiko. Si unanielewa vizuri? Kutapunguza malalamiko. Yaani mshabiki akiexpect kwamba timu lazima iende robo, alafu ikaja tofauti, kocha hata awe mzuri vipi ataonekana hafai, na vice versa. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wangu si tu Romain Folz, kocha yoyote tu akija hapa, nafasi ya yeye kuweza kuipeleka robo finali Simba naiona ni ndogo sana. Kwa hiyo wange relax wasi.
Kocha Simba wanahitaji kupata kocha haraka iwezekanavyo kwenye hiki kipindi ambacho timu ipo mapumziko na kuja kuwekea mipango yake sawa na mifumo kukliki kwa wachezaji.
Of course kuna umuhimu kama wameshaamua kwamba Matola sio watakayeenda naye, maanake hakuna sababu ya kuendelea kuchelewa kutafuta.